Naitwa kwa majina William Amuri Yakutumba, président provincial wa Wazalendo Sud Kivu, na ndio maana nataja Kabare, Walungu, Mwenga, Shabunda nafasi zingine. Siku ingine mtasikia niko nasemea Shabunda, siku ingine mtasikia niko nasemea Mwenga, siku ingine mtasikia niko nasemea wapi? Kalehe na Kabare na Walungu. Kwa hiyo tumependa tutasema maneno mbili tu au tatu ile kwa ajili ya ujio wetu hapa. Kitu cha kwanza, adui amekwenda na tunashukuru. Na sisi wakati tunaingia hapa, kuna vitu ambavyo tumekwenda kuona hapa Uvira ambavyo vinaleta shida. Kitu cha kwanza ni ukosefu wa usalama, kama vile ndugu Kasimbire Makanaki alitoka kusema hapa, sababu sisi wote ni pamoja. Coordination hii ambayo mimi naongoza, mtu wa kwanza ni mimi, yeye Kasimbire Makanaki anakuwa mtu wa pili kama vile observance, na tuko na Reme Itongwa pia kama vile Ademeroge. Pia tuko na maakse mbalimbali ambazo tuko pia na ndugu hapa mwenye kushio wa charge na maaffaires politique. Nadhani alisimama hapa mkamuona, ambaye ni yeye ambaye anahusika sana na mambo ya siasa ndani ya coordination yetu. Na pamoja na hiyo tutazungumza maneno ya usalama hapa. Hapa Uvira tunajua kama wakati watu wanaingia hapa usalama ulikuwa mdogo sana. Kama mliona maajabu, siku ya jana ilikuwa siku ambayo commandant region alifika hapa. Siku ya jana ilikuwa siku ambayo gouverneur de province alifika hapa. Siku ya jana ni siku ambayo wakuu wa wazalendo province wanafika hapa. Maana yake ilikuwa sikukuu kubwa, na ndio maana mlituona sisi wengine tunapakaliwa unga. Ile unga ni kusema kwamba ni kuonyesha ushindi ambao tumepata, tumekwenda kuzaliwa upya tena, tunazaa mtoto mwingine, na tutaendelea hivyo hivyo tu hadi kule tutakakokwenda. Tunapenda kusema kama tunasema juu ya usalama, usalama hapa Uvira ulikuwa umezorota sana. Kuna mambo ambayo ilisababisha hata sisi kutoka katika jiji hii, inaweza kuwa mambo mawili matatu. Kwanza, ukosefu wa usalama. Ya pili, ukosefu wa umoja. Ukosefu wa umoja, sababu sisi wazalendo wote hatukukuwa umoja. Na wakati tulienda huko, kadiri vile alisema, Mungu alipenda kwenda kutuandaa ili tuwe sisi sote katika umoja. Yaani mzalendo wote akuwe mmoja. Hapa Uvira hakuna mtu mwingine au coordination ingine ambayo itakuwa kushinda coordination hii ambayo inasimama hapa. Wandugu wapenzi, kama uko na ndugu yako fulani ako katika chama fulani, ako na gundi fulani, mwambie aje tuwe pamoja sisi wote ili tufanye vita ya kupambanisha yule adui. Yaani umoja ni nguvu. Wazalendo oye! Kitu cha kwanza ni kile kuleta amani. Hatupendi tunafika hapa tusikie masase kulialia fasi zote. Hatupendi watu kufa na tension hapa. Hatupendi hapa wazalendo oye! Hatupendi hapa mabarrière kila fasi, kamba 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 kamba. Tumekataa hiyo, tumekataa. Kama wewe unatoka hapa huku unaenda Uvira, tusiseme kwanza huku, tunasema huku unaenda wapi? Baraka. Unatoka hapa Uvira, kama unaenda Baraka, ukitembea kwa leo hivi utakuta hakuna barrière. Yaani tunapenda kabisa kuleta amani fasi zote, na kama hatuna amani, yaani tutafanya kitu contraire na mawazo na vision ya chef de l'État. Chef de l'État anaomba Uvira kukue amani ya kudumu. Siku ingine mtaona gouverneur hapa anakuja kuwatangazia amani. Tena tutakuwa hapa sababu amani inapaswa kuwa mikononi mwetu. Ni sisi ambayo tunaweza leta vurugo, ni sisi ambao tutaleta amani Uvira.
Population yetu ambayo ilikimbia irudi. Kama hakuna amani, population haitarudi na Uvira inakuwa ukiwa. Hatutapenda Uvira ikiwa ukiwa tena. Watu waendelee kuishi vizuri, wavague mu maoccupation zao usiku kama vile mchana, saa zote. Wazalendo oye! Uvira oye!